Kwamba kuna shida kwenye mawazo na kuna shida kwenye utoaji.
Mm. Mm.
Lakini wengi wanasema inawezekana yule mwingine hakutoa sawa sawa. Sasa aliposema hakutoa sawa sawa, sisi kule tunalima mahindi na mpunga kule. Sasa nikajua labda sio alikusanya na magunzi sio na vitu gani, akaenda kutoa, sielewi. Lakini alivyofundisha mwalimu, nadhani sasa nimeanza kuelewa kitu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana nasema ni muhimu sana. Unaweza ukadharau, lakini unaweza ukaongea kitu mbele ya watu kwa kweli, ambapo ukawalisha sumu ambayo kuja kuitoa hiyo sumu katika maisha yao, na wengine hawapo.
Mm.
Leo mimi nitatoka hapa nitaenda Iringa, au atatoka ataenda Dar es Salaam, kuna wengine watawanyika, ataondoka na kile ulichomfundisha.
Mm.
Lakini pasipo kulelewa neno vizuri, ujue unapeleka matatizo huko mtaani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia nikajifunza habari ya afya. Sasa si mwalimu alifundisha afya za kiuchumi, mimi sielewi, alafu akafundisha afya za kawaida. Sasa nikasema labda sisi tulikuwa na msemo unasema wakati mwingine unaweza kaangalia kitambi cha baba kujua hali ya familia nyumbani, sio kama ni sahihi. Unaweza kuona baba na kitambi kikubwa kizuri ukajua na kule nyumbani hali iko nzuri, inaweza isiwe sivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia nikazungumza ile habari la kila mtumishi kuwa na chanzo cha mapato, mwalimu amefundisha, napenda sana. Lakini katika hii nikakumbuka ile Wakolosai 4:5. Tutawezaje kuukomboa wakati? Yaani kama hujakaa ndani ya msingi wa yule ambaye anataka utembee. Hamna mtu ambaye anafanya kitu pasipokuwa na matumaini ya kitu fulani. Yaani hata wewe nyumbani kwako ukisema bwana nataka nijenge, nataka nioe, nataka nifuge, nataka nifanye biashara, kuna kitu unachokiwinda. Na unaweza ukajua namna gani ya kuenenda na hicho kitu. Lakini Mungu aliyetuweka hivi ni lazima tuukomboe wakati. Sasa tunaukomboaje tusipokaa ndani ya mapenzi yake? Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia napita tu haraka haraka nikakumbuka swali aliouliza baba pale, nikaa nimeliangalia, nafikiri kama tukilipatia muda tutalisoma. Nafikiri iko kwenye Kumbukumbu la Torati maeneo fulani hivi, kwenye Kumbukumbu la Torati 22:19 habari ya riba.